Msanii mwenye gundu zaidi kutokea WCB nzima hana tuzo hata moja. Ni maneno yake Mr Pimbi, ambapo aliweza kuchapisha maneno hapo akiwa amechapisha picha ya Lavalava na tuzo kama zinavyoonekana hapo kwenye picha, ambapo toka alivyojiunga na WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz hajawahi kupata tuzo yoyote ile, iwe ya ndani au ya nje, kwa kuwa wengi wanadai kwamba pengine alisajiliwa bila hata kuwa na utayari wa Diamond Platnumz. Lakini hata nguvu ambayo imeelekezwa kwa Lavalava ni tofauti na nguvu ambayo Diamond anaelekezwa kwa wasanii wengine. Lakini pia hata msanii mwenyewe Lavalava miaka ya karibuni wakati anajisajili anasajiliwa WCB Wasafi alikuwa akitoa sana ngoma back to back, lakini kwa safari hii inaonekana kubaniwa zaidi kwa kuwa Diamond Platnumz, Mbosso na Zuchu ndio ambao wanaonekana kupewa kipaumbele zaidi, huku Lavalava akiweza kuzidiwa hata na msanii mpya kabisa wa WCB anajulikana kwa jina la D-Voice, hivyo na kumfanya kwamba ni msanii au ambaye ni kati ya wale wasanii ambao wapo kwenye record label ambaye amepoa zaidi kuliko wengine, japokuwa kwa sasa ametoa ngoma yake ambayo inajulikana kwa jina la Kibango ambayo kwa sasa inasumbua sana. Shida kinachosumbua hapo ni kwamba Lavalava pindi anapotoa ngoma basi huwa haipiti hata wiki moja, basi Diamond naye anatoa ngoma, hivyo huwa inamfanya Lavalava asiweze kufika mbali hata kama ngoma hiyo ni kali kiasi gani. Kwa mfano kama sasa ametoa ngoma inaitwa Kibango akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini baada ya muda mfupi Diamond Platnumz ameweza naye kutoa ngoma ambayo inajulikana kama Komasava, hivyo na kumfanya kwamba Diamond Platnumz asikilizwe zaidi kuliko Lavalava. Hivyo wengi kumfanya kwamba Diamond huwa anaona sio sahihi kwa Lavalava kuingia trending, ila yeye ndo aweze kuingia trending. Hivi ndivyo ambavyo msanii Lavalava anaweza kupitia magumu hayo, na toka alipojiunga ni kweli kama msanii ambaye alijiunga bila makusudio au alisajiliwa na Diamond bila makusudio, kwa sababu huwa haoneshwi hata kupendwa tu na Diamond Platnumz, bali huwa anaonekana kwamba ni mtu kama ambaye amewekwa mbali kabisa na record label hiyo ya WCB Wasafi ukilinganisha na wasanii wengine kama Mbosso, Zuchu, lakini pia na D-Voice. Lakini kwa sasa Diamond Platnumz anaonekana kutoelekeza sana nguvu kwa wasanii wenzake kutokana na kile ambacho kilimkuta baada ya wasanii watatu kuweza kutoka, huku akiwa amewekeza zaidi, ambapo aliweza kutoka mara ya kwanza Rich Mavoko mwaka 2018, lakini pia akaja akatoka Harmonize ambaye alitoka mwaka 2019, lakini baadaye akaja akatoka Rayvanny ambaye Rayvanny aliweza kutoka, na wote waliotoka waliweza kuanzisha record label zao, na huku walikotoka walidai kwamba Diamond ni mdhulumaji. Hivyo inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ameweza kuwakatia tamaa wasanii ambao wanasimamia kwa kile ambacho kimemkuta. Hivi ndivyo ambavyo magumu ambayo anapitia Lavalava kuna record label ya WCB Wasafi.